Na bado niko naenda nikitest nikitest. I'm very optimistic that huku mbeleni nitapata ule mwenye atakuwa na total submission. Mimi nitaenda kushtaki huyo msichana. Kwa nini anatoka nje anakuja kulala na wasanii wetu? Anataka kuangusha management, anataka kuleta maswara kwa management, aangushe management.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Because Blessed Media Show is the number one Western online show. Na kama ni mara ya kwanza, please just wafanyaje kama ni mara ya kwanza?
Subscribe.
Sema wa subscribe na nguvu.
Wa subscribe.
Sema please subscribe.
Please subscribe. Subscribe. Okay.
Guys, remember Blessed Media Show is the number one Western online show. Hizi zingine tunasemaje? Ni kusumbua tu na kama kawaida tunazizima tu. Niaje?
Poa sana.
Kama mtu anakuangalia for the first time, Blessing mfano nani? With like mtu anakuangalia kwa show for the first time. Blessed Media leo tumehost nani?
Namwokesia nandi litaya lyama khwiteka, benga balaloma bali wateka, benga balasirira liteka ne benga balakhisya bikenga. Yo yo, I am Sokoto Simanyile Yohana, a poet, a comedian, actor and author, just to mention but a few. I'm very humbled to be on Blessed Media Show. Na Mungu awabariki sana. Huyo ni Sokoto.
Karibu sana. Unajua tumekupigia simu but tutairect hata kama tumepotea potea, lakini finally tunakupata.
Kabisa kabisa. Tunashukuru Mungu.
Okay, tukianza na mambo na poets. Na act. Kuact na kuwa poet, kufanya zile ma poetry. Inaitwa poetry ama inaitwa Yeah, what start first?
Poetry.
Ni nini ilianza first?
Art ni art. Art ni mimi kwanza, kitu kwanza yenye inanichochea kufanya art ni culture. That's why sifanyi tu poetry, I do Luhya poetry. That's why I don't just do comedies, they are Bukusu comedies. So kwanza mimi ni culture iko mbele. So kitu gani inaweza tumia kuchukua hii culture yangu nitoe kwa old generation tuleta to the next generation? Art. So art is paramount. So apart from poetry, apart from comedy, hata kuimba pia ikiingilia ndani ni sawa. What am I trying to put across? What I'm trying to say is that hizi vitu zote zitakuja at the same time, kwa sababu the blood of art is running through my veins.
Okay, labda mtu anakuangalia, kuna watu ambao walikusikiza ukikutana na D-Free. How long ulikuwa umekaa kwa industry before kukutane na CF? This CF management.
Geoffrey, okay, Geoffrey nilijuana naye kwa sababu okay, nikikuwa kwa art professionally ama nikianza ku act,
Like ukianza act ndo mkakutana mkafanya content ya kwanza, ili kuchukua how long before?
Nikianza ku act nilienda peke yangu, nilienda na group yangu, nikaenda peke yangu totaling to about 2 years, then nikakutana na Geoffrey. Yeah.
Na vile ulikutana naye uliona mambo yamekuwa vizuri sana tena?
Ilikuwa vizuri, ilikuwa better. Unajua before nikutane na Geoffrey, nilikuwa nafanya vitu zangu. Kulikuwa na Isa Paul, alikuwa ananishoot vitu zangu. Peke yangu aliniona niko na talent. Of course alikuwa anachukua hizo vitu zangu akienda kuonyesha Geoffrey. And despite the fact that quality ilikuwa poa, tulikuwa tunajisukuma sana na Isa Paul na kina Jubal, lakini hizo vitu hazikuwa zina trend. But now that nilikutana na yeye, na kwa sababu yeye alikuwa na traffic ya audience, na saa hizi ikanisaidia pia mimi nikakuwa na traffic ya audience, kumaanisha vitu zilikuwa better.
Okay, professionally wewe ni nani? Umesomea nini ama like
I'm an educationist.
Okay, what? Okay, tukiangalia posti zako watu wanakuuliza but haujaijibu, mbona hawezi tafuta kazi kuwa mwalimu? Na huwa unaitiwa hizo kazi like kuwa mwalimu wa shule fulani, mbona ulikataa?
Kwa sababu ningependa saa hizi time yangu nikikuwa niko bado energetic, I want to invest all my energy in art because mimi passion yangu iko kwa art. Kama in future mi nitaona ya kwamba okay, hii time yenye nimepeana kwa art imetosha, nitarudi kwa profession. But currently sijapata ile time ya profession. Ile time kidogo yenye niko nayo saa hizi, kuanzia asubuhi mpaka usiku, asubuhi tena, hiyo time peke yake imetosha tu kwa art, na hata iko very limited. Ningependa hata Mungu kumuomba Mungu kama anaweza kubali aongezeko siku ikuwe na masaa 30 kwa siku, ili sasa masaa nikuwe na masaa mingi ya art per day.
Okay, tukiangalia huwa unafa like Kiswahili yako Mbona ulichukua ile like ukiangalia accent yako ya Kiswahili ukiongea ukiact na kwa different na ground.
Yes.
Yeah.
Okay.
Kama like ukiita jina Thelathini.
30. Okay. Kila tribe hii duniani iko na accent yake. So mimi siwezi nikakuwa na accent ya Kiingereza na mimi mwenyewe ni Bukusu. Mimi ni Bukusu. Kwa hivyo I'm proud to be a Bukusu. So lazima nichukue hiyo accent. Najaribu kusema ya kwamba originality. Originality. Nikiongea tu Kiswahili yangu mtu atajua, oh, huyo ni mtu anatoka Bungoma. Originality. And I'm proud to be a member of Bungoma fraternity.
Okay. But it was yesterday ulifutwa kazi ya 50 because like at ulifutwa kazi Juan ni mlevi sana.
Okay.
Eh?
Kunywa pombe. Kunywa pombe. Uvumi ambayo inaenezwa ya kwamba nilifutwa kazi kwa sababu ya ulevi.
No, no, ulevi unaenda on air umelewa, au kitu unafanya hiyo ilikuwa rumor ama ni ya ukweli?
Inaitwaje? Unsubstantiated story or whatever they can call it. But sijui, mi mwenyewe sijijui. So kitu yenye naweza sema ni kwamba reason yenye watu wako nayo wache ibaki. Lakini mimi niko na reason yangu yenyewe. Unaona?
Pesa ndefu yenyewe ilikuwa gani? Ama nimetuambia pale awali.
Nimekuelezea vizuri ya kwamba saizi niko na personal. Imagine I'm writing. Unajua, I'm composing. I'm a writer, songwriter. I'm writing songs for people. I'm acting, I'm shooting, I'm editing, na bado napanga poem, naenda kuzitoa audio, bado inafaa nitoe video, bado I'm mentoring the young generation. So hizo vitu zote zinani overwhelm my time. So issue yenye ilikuwa ya kwamba for now I don't want to be employed kwa sababu kuna projects nyingi ambazo nashughulikia. Unaona? Na mtu mwenye anasema ya kwamba huyu jamaa ameachishwa kazi, namuuliza tu rahisi, kama nimeachishwa kazi abruptly, hiyo ni kitu ambayo inakuja inaleta anxiety negative katika maisha yangu. Saa hizi singekuwa hapa. Saa hizi singekuwa nakula, saa hizi ningekuwa landlord amenifungia mlango kwa sababu nimekuwa desperate. But because kutangaza, unajua nilianza art, ndio huyo mtu wa redio akaniona akasema naweza kuingiza ya ikakuwa niende ni join so that content yangu inahitajika. So hiyo ilikuwa added.
Okay.
Lakini kwa sababu time imekuwa limited. Siku iko na masaa 24 na mimi nikiongeza masaa ya redio nafaa nipate masaa 43 kwa siku na siwezi pata. So lazima ni drop kitu yenye iko less important, ni deal na vitu zenye ziko very important. However, I don't mean that I'll be out for a long time. Very soon expect me to be back on air, not necessarily on a specific radio, but any other radio.
Oh man.
Yeah.
Okay. Back to nikikuuliza swali, it is just a simple question. Do you think like actor ama msanii akioka like akipata kazi kwa radio ama akikuwa employed with something that haiwezi concern media, huwa ina lower content yake?
Kuna ina depend na msanii venye yako. Kuna mwenye hajajipanga vizuri. Unajua art pia ni career, pia ni kazi. Unafaa uinvest time yako, alafu na creativity yako. So ukikuwa mahali penye uko confined and you don't organize yourself well, utaona ya kwamba itakufinyilia chini mpaka umaarufu yako ya art itarudi chini. But ukikuwa na kazi ingine, hiyo kazi, lakini unajua venye unajipackage, unajiorganize vizuri. In fact, it will propel you kwenda mbali zaidi.
Ukikuja ukiongelea mambo na relationship, kuna watu wanasema zile zinafungua kwamba una date wasichana like 2 months amekuacha, unaenda kwa mwingine. Problem huwa ni nini na relationship yako?
Because I'm an African husband, and of course, me being an African husband,
You have now to una date down.
no. Yeah.
Una date down.
Let me answer the first question first. First question first. I'm an African husband. Now, okay, I'm an African man. Unaona, Africanicity calls for total submission from a lady to a man. So nikikuwa na mwanamke, nataka submission, total submission. Believe me, you my brother, 98% of girls of nowadays are not submissive. And I want a submissive wife. So that's why sijapata ule mwenye ako submissive.
The moment napata mwana msichana, tunaenda wiki 3, wiki 4, nagundua ya kwamba hayuko submissive. Na hiyo ni kama kutusi uafrikanisiki wangu.
Na chana na yeye.
Na bado niko naenda nikitest. I'm very optimistic that huku mbeleni nitapata ule mwenye atakuwa na total submission. Alafu huyo ndiye atakuwa
From the second point of view.
Okay, back to your management. Do you think like what are you aiming to the next 2 years or 3 years?
Management.
Okay, kuja wasanii wanasema management imewalimit their content nini nini. Am kuwa na any negative affect kwa management yako?
Hapana, hapana. Ingekuwa na negative singekuwa upo. Ule mwenye anasema kwamba management inamfinyilia, yeye ndiye anafinyilia management. Huwezi expect management ikuendee kwa studio ikutolee kazi mzuri. Unasikia? Na huwezi expect management haijapata pesa kupitia kwako, hujafanya kazi kwa bidii, kupitia kwako management ikapata pesa na u expect management iendelee kuinvest pesa kwako. So unaona? It is a mutual, it should be a mutual benefit. So kulingana na mimi, kwa sababu mimi na management yangu ambayo ni CF tuko na mutual benefit. Hao wanapata kitu kutokana kwangu, pia mimi napata kitu kutokana kwao. So tuko joined. What I expect when unasema in a few months time to come, hii management yetu itakuwa karibu namba 10 kwa chart za all over the world, managements all over the world. Na hiyo ndio itakuwa the first management from Kenya kupigiwa story. Ikikuwa Australia wanapiga story kwa CF, ikikuwa Spain wanapiga story kwa CF. Sikila alimo sindu paka lasi baba.
Okay, tukikuja na hii swali, by the way, hii swali imekuwa na trend kwa sababu okay, tukikuja na mambo na act, kuna wale wasichana wanaomba nafasi, hey, so kutoni aje naweza act nini, unaita msichana na mtu ana bibi mna mtu vipi, like most of the actor wanatumia wasichana, like wanalala nao,
Wanalala nao.
alafu after hiyo kitu wana
Sasa ni nini hiyo? Hao wasichana kwa nini walienda kulala na maartist? If at all management yetu iko na watu ambao wanalala na wasichana wenye wanakuja, kwa sababu sisi management yetu imekuwa na wasichana. So ningependa hata kujua hao wasichana, msichana mmoja mwenye ako na hii allegation, mimi nitaenda kushtaki huyo msichana. Kwa nini anatoka nje anakuja kulala na wasanii wetu? Anataka kuangusha management, anataka kuleta maswara kwa management, aangushe management. Hao ni wapendwa ambao wanatumika na akili za kishetani. Shetani amewatuma wakuje walale na wasanii wetu, alafu hao wasanii waanguke. Si unaona? Wasanii wetu hawajaienda kutafuta wasichana wa ati kuja tuact mlale nao. Lakini hao wenye wana inbox wakisema tunataka kuja, na wanakuja wanakatia wasanii wetu, wakilala na wasanii wetu, wanataka kuharibu wasanii wetu. Wasanii wetu hawana tabia mbaya. Wasanii wetu wanamjua Bwana. Kwa hivyo hao wasichana wakikuja kulala na wasichana wasanii wetu, hao ningependa nijue mmoja wao, because nitawapeleka kotini na watatulipa pesa nyingi sana kuharibu kazi ya wasanii wetu.
Okay, tukimalizia, si ndio? Mtu anakuangalia pale Sokoto, unatoka, by the way, tukianza hii swali, unaweza tupigia mmoja, hiyo ya kwanza ilikuwa nzuri, utupigie poet moja. Hii poet, si ndio, ikuwa inapatia like in aim for the youth, Like utupatie hapa hivi poet moja iongelee youth, si ndio? Advice to the youth using the poet.
Ende kwa YouTube channel yangu.
Like ya saizi hatutaki za YouTube.
Sawa. Okay, now what I can say is that poetry ni kitu inaanza na mind. Naona inaanza na akili. So siwezi nikasimama tu hapa hivi na naanza kupiga kupiga kupiga. Nitajikuta nimepiga kazi ambayo sija release. But mimi kenye najua ya kwamba youths waende kwa YouTube channel yangu. Kuna kazi nyingi sana hapa ambazo zitawamotivate, and we don't have time right now because vile unajua mimi for example kuunda natumia first person pronoun ambayo inaweza take very long, inaweza take karibu dakika 20 ndio hiyo message itokee. So wakienda kwa YouTube channel yangu watapata kazi nyingi hapo. Endeni kwa YouTube channel ya Sokoto Smanyelewana, Sokoto YouTube, mtapata vitu nyingi sana, alafu kuna vitu zingine ziko zinakuja. Niko na album full ya spoken word, niko na trap yangu peke yangu simple Alafu mimi na Geoffrey tuko na album yetu ya manyimbo, tunataka kudrop hiyo album yote pamoja. So unajua entertainment inaenda kuwa kabisa kabisa.
Okay, tukimaliza sema Blessed Media Show is the number one Western online show.
Siwezi sema. Wacha nikuelezee. Siwezi sema kwa sababu ati umenielezea, lakini mimi nawaelezea kwamba according to my analysis, my analysis tells me that Blessed Media Show is number one online show East and Central Africa, na inakuwa number one kwa sababu ya nyinyi mafans. Muendelee kusupport huyu jamaa, muendelee kusupport show so that hii pia CF ikifika Spain, hii nayo ikuwe imefika Tanzania, si ndio hivyo? Ikuwe imefika Tanzania. Katika jina la Yesu naomba.
Amen. Guys, thank you for watching this video. Kumbuka Blessed Media Show, the number one online TV show. I go by the name presenter Eddie K Blessing. Bye.
Goodbye.